Asante sana Bwana Mlee. Haya ni wakati wa patanisho na ningependa kumpigia Bwana Kibet. Kibet aweze kutueleza mambo yake ili tuone vile tunasaidia kesi yake. Tayari ametuma SMS hapa Radio Jambo na pia ameweza kueleza kiufupi tu kile ilichangia au kukosana, na amedokeza, amekiri kwamba ilikuwa ni mambo ya mpango wa kando. Kwa hivyo naomba Kibet. Hello Kibet.
Hello. Yes.
Habari asubuhi.
Ah, mzuri sana bwana Gidi.
Ushajua ni Gidi.
Ya, najua.
Na bwana usound ni kama mtu ameachwa na bibi.
Ati?
Una sound ni kama una furaha sana na umesema umeachwa na bibi ndugu yangu bana.
Nimwache kabisa. Nimwache yani. Ya, nataka nimwombe msamaha.
Mimi nilikuwa dhani mtu ameachwa na bibi anafaa kuwa na huzuni. Wewe unakaa uko na raha tu. Sauti yako.
Hapana, hapana. Hapana.
Okay.
Si hivyo.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea.
Si hivyo bwana. Nilitokea nilikuwa nimeenda mahali kidogo. Nilikuwa nimeenda Red Town, nilikuwa naenda kazi kidogo. Nikarudi sasa bibi yangu.
Ndugu yangu, hebu niambie tu nini ilitokea. Usipige story ya kona kona, niambie tu what happened between you and your wife.
Sasa nilikuwa niko kwa nyumba, kuna bibi yangu kwa ananishukua ati niko na mwanamke mwingine. Sasa wakati kwa nimeenda kazi kidogo, alafu akaniambia ati kuna mwanamke mwingine, na alinipata na mwanamke mwingine. Alinipata bwana Gidi. Akaenda kwao nyumbani.
Kwa hivyo sasa mke wako yuko kwao.
Ya, ako kwao. Nataka mnipatanishe na yeye, ama nataka tu nimwombe msamaha.
Unataka kumwomba msamaha.
Ya.
Na huyu mwingine huyu ambaye ulipatikana naye?
Mwenye alipatikana na yeye alienda kwao Meru.
Alienda Meru.
Ya.
Huyu ulimtoa wapi huyu wa Meru?
Huyo Meru alikuja kuniomba kazi, akisema ati ana kazi. Sasa mwanamke hiyo bibi yangu akisema halo.
Tunakusikia, tunakusikia.
Nakusikia.
Sasa bibi yangu alisema hivi, ati kuna mwanamke mwingine alifukuza huyu wa Meru akaenda kwao, sasa yuko kwao sasa hivi.
Kwa hivyo huyu alikuwa awe mfanyikazi.
Ya.
Wewe ukaanza mahusiano na yeye.
Ya, akanipata na yeye.
Sikia tu vile tunasema ya, ni kama unafurahia. Kwa hivyo tangu mke wako aende,
Ya.
umemfuatilia kwao.
Nimemfuata.
Wanasemaje huko kwao?
Nilienda kwao mara mbili.
Wakakwambia nini?
Akaniambia tu utabembeleza yeye akuje, na nikimpigia simu amani block. Ya.
Okay, ana mimba ya miezi mingapi?
Miezi moja.
1 month.
Ya.
Sasa wewe Kibet umeoa tu juzi juzi. Umesema umeoana this year.
Ya.
Mke wako ana mimba miezi moja, mwezi moja.
Tulikuwa tunaye wiki mbili.
Na tayari unaanza kunyemelea wasichana kutoka Meru.
Ndio, nilikuwa nataka nimwombe msamaha.
Unataka kumwomba msamaha.
Sitarudia tena. Ya.
Ghost. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Eh? Yeah.
Sawa.
Yeah.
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 Mr. Yeah.
Haya, wacha tutafute Masi tuone kama wataweza kupatana ama vipi.
Kweli.
Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho na sasa hivi ningependa kumpigia huyu mwanadada Masi ili waweze kupatana na huyu ndugu Kibet ambaye anasema eti walikosana kwa sababu aliangazia angazia mwanadada wa kando. Kwa hivyo ningependa tuweze kumsikia sauti ya Masi.
Please enter your password.
Masi yasemaje? Tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo wacha tusikie Masi naye anasemaje. Hello.
Masi, habari ya asubuhi.
Niko salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa fulani ametutumia SMS hapa anasema alikukosea.
Nani ameambia nipeleke kwa Radio Jambo?
Huyu anaitwa Kibet.
Kibet.
Nani aliambia nipeleke mimi kwa Radio Jambo?
Unaweza muuliza, yuko hapa kwa line. Kibet.
Yes.
Masi anataka kukuuliza maswali.
Ah, Maseni mimi nimetuma. Halo?
Ah, huwezi nipatanishe mimi kwa Radio Jambo, sawa?
Ah, nilikuwa nataka nikuomba msamaha please. Nilikuwa nataka nikuomba msamaha.
Nimekuuliza Samisi, unajua nimekuambia huko unafaa kunipatanisha, nipigie simu.
Hapana, nataka nikuomba msamaha. Vile nikufanyia makosa please, please.
No. Hiyo mimi siwezi patanisha kwa Radio Jambo.
Please.
Tangu lini?
Hmm?
Tangu lini unipatanishe mimi kwa Radio Jambo hata kama ni wewe?
Hapana, tu nataka nikuomba msamaha. Vile ni makosa nilikufanyia tu, nataka unisamehe.
Hata venye unaongea uyuko serious.
Mimi niko serious.
Uyuko serious na life yako, acha nikwambie, venye unaongea unaanza kuambia Kidia. The ghost of us unaambia Kidia. Sasa yeye anakumaanisha uko serious hapo.
Ah, mimi niko serious. Are you sure?
Hakuna.
Niko serious.
Hata vile unaongea zaidi hiyo ndio serious yako yote.
Kwa nini?
Ah, I'm not aware to get.
Niko serious. Ah, Masi, mimi niko serious yani. Mbona?
Tumpigie huyo, pigie huyo mwanaume mwenye ako Meru. Muendelee, acha mimi nikae.
Ah. Hapana, hapana, unisamehe tu please. Nakuomba msamaha.
Siwezi za hizi hiyo.
Ah.
Sema hivyo. Ni kama unataka iko serious life kuja kwetu.
Ah, mimi niko serious.
Mwangi.
Mama tu ile nikufanyia unisamehe.
Kuja kwetu ndio tujue uko serious.
Eh?
Ndio tujue uko serious kuja kwetu.
Hebu Masi, hebu ngoja kidogo.
Ah, mimi nakuja serious.
Kwanza uniambie Gidi.
Yes, Masi.
Kwanza amekwambia naishi wapi?
Ati
Amekwambia naishi wapi?
ametuambia unaishi Eldoret.
Mpaka hapo ni uongo ya kutosha.
Amedanganya.
Eh. Amekudanganya ya kutosha.
Ama ajui mahali uko, ajui mahali unaishi.
In fact anajua, but alikwambia kama ni Eldoret amekosea sana. Eh, amekosea sana.
Kwa hivyo alikuwa anatudanganya.
Eh, muulize ukweli, akwambia ukweli.
Kibet.
Yeah.
Kwa nini unatudanganya eti Masi yako Eldoret?
Ako D, kudanganyi. Yeah, ako D.
Anakudanganya.
Eldoret.
Angekwambia niko Sing'ore, angekwambia niko Sing'ore akakudanganya. Eh.
So umesema tuko Eldoret.
Anyway, mimi kazi yangu ni kuwaleta
Ya kweli nilimwambia niko Eldoret ni wakati nilikuwa kazi. Eh, hapo ndio amekwambia.
Kwa hivyo sasa Masi, msimamo wako ni gani? Kwa sababu yeye ameleta hii patanisho akitaka kujua msimamo wako kama mnaweza rudiana ama umeamua vipi. Kwa hivyo hiyo ndio cha muhimu hapa. Umeamuaje?
Jamaa ako na mpango ya kando. Nile siwezi nikitaka kumrudia ako na mpango ya kando.
Ako na msichana mwingine,
Ako na msichana kutoka Meru. Sasa akipigiwa simu anatoka nje.
msichana kutoka Meru.
Eh.
Lakini sasa nasema tu alikuwa amekuja tu kazi lakini baada
Hakuna. Hakuna.
hakuna
Because natoka nikienda kazi, jamaa anaendelea kumuko na huyo msichana. Nikikuja mimi ndio naingia, mwingine anatoka.
Oh. Yaani unatoka hivi ule anaingia.
So
Ukiingia yule
sasa hapo ni ngumu.
Kwa hivyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Wache aongee tu. Eh.
We Kibet,
Yes, bwana Gidi.
na vile Meru ni mbali, utatoboa kutoka Kapsowar.
Hapana, Mary ni mbali.
Kutoka Kapsowar mpaka Meru. Kwa sababu
Hapana, Mary ni mbali kai. Yeah.
Yeah. Kwa hivyo
Ndekwa Meru mwaji kose nyau ya kamigora kose. Kamigora kose.
we Kibet, sasa mimi nitakusaidia namna gani?
Eh.
Kwa sababu mke wako vile anaongea.
Kamigora kita kore ngani. Ah, ni katika.
Gidi.
We basi ngojea kidogo.
Sawa.
Ngoja kidogo tumalize. Sasa bwana Kibet unasemaje? Kwa sababu Masi nao kulingana vile anaongea ni kama hana haja na wewe tena.
Ah, naomba tarudi tu kaa tu maisha mzuri. Naomba tu please. Please Masi. Mingi nakupenda sana.
Aenda ngapatanishe ngole. Aenda ngapatanishe.
Ai.
Na Masi anaongea na nani jamani tena?
Eh?
Masi.
Aende na patanisho vitu kubotara. Watu wale sijui patanisho, to mara sasa patanisho. Ose. Ah.
Ai. We Masi,
Yes.
sasa tumalize vipi? Kwa sababu Kibet naye anaongea ni kama bado anataka mrudiane. Kwa hivyo tu unamwambia vipi tukimalizia?
Amuko.
A move on, eh?
Eh.
Wewe usha move on,
Hapana.
lakini yeye unamwambia move on,
Ambia amuko. Hivyo tu.
utaki mambo yake tena,
Hayuko serious ila anaongea hayuko serious.
hayuko serious.
Hayuko serious.
Na ametuambia uko na
Hata venye anakujibu sasa, because naona hata hayuko serious na
na ametuambia uko na mimba,
Eh, mwambie ndang'ang'ana.
utang'ang'ana,
Eh, mwambie ndang'ang'ana.
lakini mambo yake utaki tena,
Ambia tutaongea kwa simu, anipigie simu.
akupigie.
Anipigie simu tutaongea.
Aya, Kibet,
Yes bwana Gidi.
sema maneno ya mwisho tukimaliza. Anasema umpigie simu, lakini sema maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Ah, Mafi.
Macha unyeti mwenye.
Mafi.
Tekanda mesa ya bola.
Hello?
Eh?
Mi bado nakupenda. Wewe ni mke wangu, hakuna mtu mwingine.
Tekanda mesa sansa kumitwe. Hello?
Hello?
Yes.
Ah, mi bado nakupenda. Wewe ni mpenzi wangu. Na hakuna mtu mwingine, siwezi kufanyia tena makosa.
Ongeza sauti kweli, ongeza hiyo sauti, ongeza sauti. Unajua unalia, usilie, ongeza sauti.
Ndio nakwambia, hello?
Ongeza sauti. Na utume transport hai. Tuma transport hai.
Sasa ni vile nimekupenda.
Utume transport hai. Nipige hapo dakika chache.
Ah, babe, nakupenda sana. Nakupenda sana babe.
Ongeza sauti sikusikie.
Hello, nakupenda sana kama mke wangu.
Yes. Sasa unaongelesha mtu mwenye ako hapo ama nini?
Naomba rudi. Hapana, ni wewe. Naomba urudi kwa nyumbani.
Sikupati.
Naomba urudi nyumbani.
Yes.
Tukae na maisha na mimi nitakusaidia mtoto, sawa?
Sasa nimekwambia dakika chache
Eh?
ingekuwa umetuma transport.
Aya, mimi na aya, ongeni hayo mambo ya transport baada ya hapa, sawa?
Nitatuma.
Asanteni sana eh.
Eh, ndio sawa.
Aya, sasa ai, sasa nani ndio bwana hapa?
Ai.
Who is the husband and who is the wife hapa?
Mercy.
Masi ndio bwana.
Mercy is the husband.
Hey, ongea kwa sauti. Tuma transport. Sasa anatuma transport na umesema umtaki, sasa iko namna
Ah.
hii Kibet, ukibet aende tu Meru.
Ai.
Vile naona
Hapana, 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 Meru is worse.
utaishi na
Meru is worse. Afadhali huku.
hatujaongea na mtu wa Meru, ule msichana wa Meru.
Hapana, we.
Tunaongea na yule ambaye tumesikia sauti yake.
Ai.
Hatujasikia sauti ya Meru, msichana Meru. Tunaongea kuhusu Masi.
Ai.
Vile Masi anaongea, she's a very tough woman na hapendi jokes.
Yes. Yes. Kweli.